Anataka kunitumia nini sasa? Hana lolote, mshenzi mkubwa, kanimisi huyu. Na kesho mimi naoa. Martha, huu ndio ujinga anaoufanya? Siowi. Harusi haipo na ndoa haiwezi kufungwa kamwe. Siwezi kuoa takataka kiasi hiki. Kwanza imekuwaje? Imekuwaje mimi Sam kwenda kumwamini Dr. Martha na kumwahidi kumuoa kabisa? Mimi? Wakati namjua vizuri kabisa Dr. Martha hajawahi kutulia. Tizama alivyojidhalilisha kiasi hiki, alafu eti mimi kesho nikafunge ndoa hadharani mbele ya watu. Hizi video zitakuwa zimesambaa tu, na siwezi kufanya huo ujinga hata kama hazijasambaa. Ndoa haipo, ndoa haipo. Yaani kwanza sijui kwa nini nilijinasibu kumwahidi huyu binti kwamba nataka kumuoa na nikatangazia umma kabisa eti nataka kumuoa Dr. Martha. Hili swala haliwezekani. Nadhani zilikuwa ni hasira tu. Zile ni hasira. Siwezi kufanya ujinga wa namna hiyo. Ni hasira tu kwa sababu nimeachika, nimeachana na mwanamke wangu. Haiwezekani. Hii kitu imenikata sana. Angalia hivi hivi, alafu unaniambia nioe mwanamke wa design hii, eti kesho ndo nimeandaa hafla kubwa harusi ya kumuoa huyu binti. Hiyo swala haliwezekani. Sioi. Liwalo na liwe. Sioi.
Hiyo ndo maana ya ubaya ubwela. Ukipiga la kushoto na mimi napiga la kulia, simwachii Mungu. Yaani wao si waliona kwamba wamefaidi, wamenivurugia ndoa, nimeachika. Na wao safari hii watakiona cha mtema kuni, watanyoka tu nakwambia. Sasa sijui kama Sam atakubali kumuoa yule binti, sijui kama hii ndoa itakuwepo kweli kwa zile video nilizomtumia. Ndoa haipo, haolewi mtu. Na kama Dr. Sam atapuuzia hii video na kuamua kumuoa Dr. Martha hivyo hivyo, kufunga naye ndoa hivyo hivyo, basi mimi atakuwa amenionea sana, amenionea vikubwa, na atakuwa alidhamiria kuniacha, kwa sababu mimi alitumiwa picha tu, na picha zenyewe nilivaa nguo zangu zote, nilivaa nguo tena sikupunguza hata kitu kimoja mwilini, lakini hii video inaonyesha kila kitu mang'anyu. Mtu anatafunwa kiboga live bila chenga. Kama atamuoa mimi atakuwa amenionea vikubwa sana Sam, na sitamsahau kwenye maisha yangu. Dr. Martha nyang'au lisilojiheshimu. Yaani kama atafanikisha kufunga hii ndoa, basi mganga wake atakuwa fundi sana. Unajua hili jambo tungekuwa tunashirikiana wote kwa pamoja lingekuwa rahisi sana, lakini nyie wenzetu mnatutenga. Yaani mnatutenga kana kwamba si familia moja, wakati sisi wote ni familia moja. Sisi baba kama waganga tuna uhitaji wa hizo video ili tuwapatie mizimu yetu wafurahi, waenjoy, maana hicho ndio chakula chao. Na huyu mzee Batazari pia anahitaji kuwa bilionea. Sasa kwa pamoja wote tuna uhitaji wa hizo video, ni bora twende tukashirikiane kwa pamoja tukatafute flashi.
Na mzee wangu, naamini wewe ungekuwa mstari wa mbele kwenye hili swala, tungefanikiwa ndani ya masaa machache tu. Ndani ya masaa machache, wala si muda mwingi. Lakini mzee wangu umekuwa mbinafsi sana, unashindwa kunisaidia ndugu yako. Nimekwambia mimi sijapoteza hii flash makusudi. Nimeibiwa na nimeibiwa kichawi, nisingeweza kuitunza hata siku moja. Naomba basi mzee wangu, hembu jitahidi kuwa na roho ya huruma. Twendeni tukasaidiane.
Twendeni baba, umoja ni nguvu.
Utengano ni udhaifu.
Twende baba, twende.
Twende jemedali wetu bana.
Msekuni Gutila.
Msinipigie kelele mimi. Niacheni na maisha yangu, wapumbavu nini? Hivi nyie mniwaambie mara ngapi ndo mnielewe? Nimechoka kupelekwa Ngazija. Ngazija nimekuchoka, sikutaki kule. Nimewaambia hivi, kama nyie mna uwezo wa kwenda kutafuta hiyo flash na kuileta hapa, nendeni. Kama hamwezi, project ishie hapa hapa, msiniingize kwenye matatizo nyie. Aise, Karunde babako kagoma, kamaindi kabisa, hataki hata kusikia. Basi tumwacheni. Mimi nilikuwa naomba tuondoke, tuondoke hata tukiwa hivi hivi watatu. Nadhani tukibana engo nzuri ile flash tunaipata. Twendeni tukahangaike.
We Kitundu, hili ndo jukumu lako la kwanza ambalo litasadikisha uwepo wako hapa Kilingeni. Kwa hiyo naomba tuongozane kishundu kwa kishundu, mtaa hadi mtaa, kumsaka bwana mdogo Shemtoi, na tuhakikishe tunarudi na flash hapa Kilingeni. Hivi unanielewa? Usinitolee macho, tuondoke.
Hivi nyie mnataka niwaambie mara ngapi ndo mnielewe? Nimewaambia mimi mwenzenu na minyoo. Minyoo imenikamata kiuno changu kinafanya bwedu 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 bwedu. Siwezi hata kutembea kwa kweli. Nyie nendeni tu, nawatakia kila la heri.
Unaye kumbe mshenzi sana eh? Anasingizia minyoo, minyoo gani? Wewe kazi yako ni nini hapa Kilingeni?
Yaani wewe toka uje hapa Kilingeni, kazi yako ni kula ugali na kisamvu, ubwabwa na njegere. Hujawahi kufanya jukumu hata moja. Sasa hatukubali. Hili jukumu ni la kwetu sote. Kama baba amekataa tumuache, lakini wewe Kitundu lazima ushirikiane na sisi kwenda kumtafuta Shemtoi na kuchukua ile flashi.
Kwani lazima? Eti bwana mjomba Nchumali mkulu, ni lazima kwenda kutafuta hiyo flash, kwenda kumtafuta Shemtoi? Mimi hapa hawa wanaongea tu kwa sababu hawajafika Ngazija. Mimi nimefika Ngazija, sijui Ngazija ipi Ngazija. Mimi sipajui Ngazija. Sasa mkuu, mbona unitetei? Mjomba Nchumali, tia neno basi nitetee, mimi huko sitaki kwenda mimi zenu. Mimi hapa nina minyoo, mimi naumwa. Ita huko, lazima uende ukafanye kazi. Wewe mwenzangu umeweka upara tu kila siku kumola mitonge mikulu, unakula mitonge mikubwa ya ugali na kisamvu, unakula mitonge mikubwa ya ubwabwa na njegere, kazi hutaki kufanya. Sasa una kazi gani hapa? Sija kukaribisha kilingeni kwangu kutoa macho na kulea upara. Nenda kafanye kazi na wenzako. Hakikisheni flash inarudi hapa, mmesikia? Lazima mlete flash. Kitundu nenda. Lakini kumbukeni Ngazija. Eti kumbukeni Ngazija. Mimi nataka niende Ngazija. Mimi hapa nataka niende Ngazija. Kaza, kaza mtoto wa kiume. We kila siku kula vya watu tu, ubwabwa na njegere, ugali na kisamvu, hutaki kufanya kazi. Twende ukafanye kazi, ukautendee haki ugali unaokula kila siku, ubwabwa unaokula kila siku. Twende ukafanye kazi, tuondoke.
Usitoe macho Kitundu, tangulia miaga manda tuondoke. We Sam, Samueli. Sasa huyu mwanaume kaenda wapi jamani? Si aliingia hapa ndani na hapa ndani kumbe hayupo. We Sam, Samueli mme wangu, la Azizi, Hani. Huyu mwanaume anataka kunikera jamani nyie. Leo ni siku ambayo unatakiwa ukae na mke wako, mkifanya riheso ya kundunyandunya kwenye harusi, lakini mwenzangu atulii, ni kukimbia kimbia tu. Sasa ameenda wapi jamani? We Samwe, Samueli. Ah. Ndo kitu gani sasa hiki ananifanyia Dr. Sam? Yaani anaondoka kweli ndani ya nyumba ananiacha peke yangu. Peke yangu wakati anajua kabisa yamebaki masaa machache tu kuelekea kwenye ukumbi wa harusi. Muda huu angetakiwa abaki na mimi, tukae pamoja, anielekeze baadhi ya maringo na namna ya kundunyandunya kwenye harusi. Kweli unaniacha peke yangu ndani ya nyumba unaondoka? Sam, ungetakiwa uwe karibu yangu jamani, angalau nikuzoee, nione ni namna gani nitaenda kukukisi mbele za watu. Ka lijanaume hili mbona aliko romantiki? Ah. Oi. Oya wewe. Wewe mwenye kichwa kama kidonge cha utapia mlo unafanya nini hapo?
Kweli binadamu hawakutani, lakini milima hukutana. Tumekutana mara nyingine tena, eti milima tena haikutani. Binadamu ndo hawakutani au milima? Mimi sielewi. Nimepakwa dawa ya kunusa kwa palako Shemtoi, ndio maana nimefika hii site.
Na kweli umefika shaiti mjomba, kusema ukweli, kweli hiyo dawa aliyokupaka inanusha kwa palangu. Umefika shaiti. Haya, karibu sana, umenikuta Mr. Kashongo, King of the Prison, Chichi Kinyeshi. Haya, unataka nini?
Bwana we, unakijua nilichokifata Shemtoi. Usinipotezee muda. Nipe flash niondoke.
Kunya ingishi. Kwa hiyo wewe jamaa ndio umekubali wenzako akufanye chambo. Si wamekutuma flash? Sasa wewe ndio utakuwa flash ya kuflashia shinki la choo na kupaka kinyeshi usoni.